Nashukuru. Kwa majina naitwa Lauriani Katonda, ni mjasiriamali lakini pia ni mfanyabiashara. Nina Katonda Hardware iko hapa Kahama, lakini pia ni mjasiriamali wa muda mrefu. Nimeandika vitabu. Kitabu kimoja kinaitwa Siri za Mafanikio Maisha na Utajiri. Kitabu cha pili kinaitwa Kanuni Muhimu za Kufikia Malengo. Na haya yote nimeyafanya kwa kutumia uzoefu wangu binafsi na jinsi ambavyo nina kipaji au kipawa. Kwa hiyo mimi nimekuja leo kwako kwa ajili ya kukufundisha vitu kadhaa. Jambo la kwanza nataka nikufundishe au tufundishane jambo linaitwa namna ya kuweza kumiliki kampuni au taasisi. Kuna namna ambavyo unaweza ukamiliki kampuni ama taasisi. Nitaongea njia kadhaa hapa zitakazokuwezesha kumiliki kampuni au taasisi. Njia ya kwanza ni kujiamini na kujikubali. Najua inawezekana huna kitu kabisa. Unanitazama hapa, inawezekana hata hela ya kula huna, hata biashara huna, inawezekana umeajiriwa. Yaani sasa hivi inawezekana uko kwenye ajira ya watu, huna chochote, lakini una uwezo wa kumiliki taasisi, una uwezo wa kumiliki kampuni. Sasa nataka nizungumze njia kama nilivyosema, njia ya kwanza kuhakikisha unajiamini. Lakini njia ya pili, anza kufuatilia wale na kuongea na wale ambao wamemiliki taasisi na kampuni. Anza kufanya mawasiliano nao, waulize wao wamefanyaje. Hiyo ni hatua itakayokusaidia, na watakapokupa yale mawazo ya kwamba wao wamefanyaje, isikufanye kukukatisha tamaa. Maana kuna wengine utawauliza watakwambia vitu vigumu. Sasa kuna watu wengine utawauliza watakwambia vitu vyepesi. Kwa hiyo lakini pia we mwenyewe unakuwa na tafiti zako pamoja na kuzungumza nao. Kwa hiyo cha kwanza, fanya mawasiliano na wafanyabiashara au wale waliomiliki kampuni pamoja na taasisi. Jambo la pili, anza usajili mdogo mdogo. Kuna sajili aina nyingi, kwa hiyo unaanzia kidogo. Watu wengi hapa ndipo wanapokwama. Mtu anataka akilala akiamka awe na kampuni kubwa, awe na biashara kubwa, awe tajiri. Haiwezekani. Hakuna anayeamka akiwa na mafanikio makubwa, lakini tunachokifanya ni hatua. Kwa hiyo kama unataka kumiliki taasisi ama kampuni au vyote kwa pamoja kama mimi, unachotakiwa kufanya ya hatua nyingine ya pili ni kuhakikisha, kama nilivyokuambia, kuhakikisha sasa unaanza usajili mdogo. Kuna aina ya usajili, kuna usajili mdogo. Kwa maana mdogo gani? Kuna sajili ya gharama ndogo. Ukiwa tu na 150,000, 100,000 unapata usajili wa kampuni. Unaenda BRELA unasajili. Lakini pia baada ya hivyo unaanza kuona mbali zaidi. Unaanza taratibu huku ukiona kampuni. Kwa hiyo hatua ya tatu, ona mbali. Watu wengi wanachokifanya, wanaona changamoto zinazowazingira, hawaoni kushinda. Wewe ni mshindi, wewe ni mtu wa tofauti. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo ni la nne, hakikisha hauwi na mawazo mafupi au mawazo madogo. Unapoanzisha biashara, unapokuwa una ndoto ya kuwa na kampuni au kuwa na taasisi, mawazo yako yawe makubwa. Najua utapitia misukosuko mingi, lakini yale mawazo yako, zile plani zako ziwe kubwa. Hata kama mtu angekuja akakuvunja, akakukatisha tamaa, wewe endelea kuona mbali. Hata naye nipiga kamera sasa hivi hapa, manake amenipata hivi kwa sababu ya kuona mambo makubwa. Anaona atakuja kukutana na watu wakubwa, wajasiriamali wakubwa kama sisi. Kwa hiyo na wewe anza kuona, na ukimuuliza historia yake utaona alikuwa anahangaika hangaika tu, hata hawezi, hata hana pa kuanzia. Lakini leo hii anafanya mambo makubwa. Hata wewe ukiamua utamiliki kampuni. Mimi nataka nikwambie, nilipozungumza hivi, ninaamini nazungumza na mmiliki wa kampuni kubwa, na nazungumza na mmiliki wa taasisi kubwa kwenye Tanzania hii au nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninakushukuru sana, nikukaribishe kwenye video zingine zinazoendelea. Utajifunza mafanikio na utayapata. Asante.